Kwa jina naitwa Abubakar Saidi. Kwa msimu wa mwaka, yani bodaboda wengi inabidi tujiangalie katika usafirishaji wetu. Ila kitu ambacho kwamba nashauri kingine, dereva bodaboda wengi sana, yani kwamba ajali tunaziangalia, lakini ajali tunasababishiwa kwamba hata trafiki au usalama barabarani waangalie watu wa magari, ndio suluhisho kwa upande wetu. Ninachoahidi mimi wateja wangu, cha kwanza kabisa mwendo wetu kwanza tujihifadhi wenyewe, na pia wateja wetu watuvumilie. Na mteja kama anataka mwendo ambao kwamba anataka yeye aseme mwendo ambao anataka kuendeshwa, kama spidi ngapi, aongee mwenyewe mteja.
Bwana, kwa majina naitwa Bwana Renato Stofili. Mimi kama bodaboda wa wilaya ya Masasi, napenda kuwashauri bodaboda wenzangu kwamba msimu wa sikukuu tuwe makini, tuangalie, yani tusijijali sisi, tuangalie na wenzetu watembea kwa miguu na abiria wetu pia. Napenda kuwataarifu kuwa kwamba huu msimu wa sikukuu una mambo mengi, wapo watu wana imani tofauti tofauti, lakini napenda tu kushauri kuwa tuwe makini barabarani na tujali kuvaa elementi pamoja na abiria wetu.
Majina natambulika Sunday Timwanga, ni dereva bajaji wa hapa Masasi na anatega hapa pa stendi kubwa ya mabasi. Kwa msimu huu unapofikia kwenye swala la usafirishaji, sisi wenyewe tuko makini tu, tunajilinda kwa mambo mengi. Kwanza tunakuwa makini kuangalia nao abiria, kuwapuka na watoto wanavyopita pita barabarani ovyo, lazima uwazingatie. Kwa hiyo kwa kifupi tuko makini tu na kazi yetu tulionayo kwa muda huu. Abiria ambaye anakuja kupanda kwenye bajaji yangu lazima awe makini, afu kisha tuna utaratibu ambayo upo, abiria ni mwisho watatu, wasizidi. Wakipanda abiria watatu basi wakae kwa utaratibu na wafikisha wanakofika, na mimi naendelea na mambo mengine. Kwa sababu wa askari wa usalama barabarani wapo na elimu ya usalama barabarani bado tunaendeleaga kuipata. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuwa anatokea anasababisha uvunjifu wa usalama barabarani, basi sheria inchukulie tu inavyotakiwa.
Yaani kwa msimu huu kiukweli, kwa sababu najua sasa hivi msongamano wa watoto umezidi, sawa? Yaani watoto kwa huku kwetu kusini sasa hivi siku za masikukuu, yani wanaachwa kama mbuzi. Wanaenda mabarabarani peke yao, alafu hawaangalii usalama wa barabarani. Kwa hiyo mimi ninachoomba, kwa sababu serikali inaweka trafiki kwenye vituo vyenye makona tu ya kwenda sehemu zenye ambazo watoto wanaelekea, kama pale Pacha Rock City, sawa, wanawekwa trafiki. Ila humu barabarani unakuta pala, kutoka hapa stendi mpaka tunafika Pacha Rock City, hapa katikati panakuwa hapana usalama wowote, isipokuwa watoto wanajichunga tu wenyewe. Sasa ile ni mbaya. Itakapokuwa barabarani itakuwa na mimi nakuwa mahiri, kwa sababu hata barabarani mnakuwa hamna msongamano wa watu, tofauti na watu wakiwa wengi, unamkwepa unamkwepa, unakuja mbele tena unakutana na mtu unamgonga, sawa. Ila wakiwa hamna mtu, akiwa mmoja tu unaweza kuikwepa, lakini wakiwa watatu kwa pamoja unaweza ukawakwepa wawili, mmoja ukafanyaje, ukamgonga.
Msimu wa Krismasi na mwaka mpya tumejipanga vizuri kuwapa ofa abiria wetu ili waende salama salmini safari zao za kuelekea kutoka Masasi kuelekea Dar es Salaam mpaka Dodoma. Ndiyo. Na tumeamua kuwaletea basi mpya zenye choo ndani, full AC, unapewa maji pamoja juisi na biskuti na Azam TV ndani. Tutakuwa tunaangalia live matukio yote yanayoendelea duniani. Morning Nice, hakika usalama wako na usafiri wako pia.